إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeyote ambaye anahitaji kufanikiwa katika maisha yake ya duniani lakini pia katika maisha yake ya akhera, ni lazima ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho ya Allah na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema la tansa khamsata umurin. Katika maisha yako ya kila siku, katika mihangaiko yako ya kila siku, usije ukasahau mambo matano, ni muhimu mno. Usisahau mambo matano, pamoja na kushughulishwa na kazi nyingi, pamoja na kupambana na mambo mengi, Muislamu hautakiwi kusahau mambo matano katika kila siku. Mambo haya ni lazima Muislamu ayakumbuke na ayafanyie kazi. Tunashughulishwa na mambo mengi, inafikia mahala tunayasahau mambo haya. Tuna kazi nyingi, inafikia mahala tunayasahau mambo haya. Jambo la kwanza ni almuhafadhatu ala salawati alkhamsi, ni Muislamu kuzihifadhi na kuziswali swala tano. Kila mmoja katika sisi anafahamu ya kwamba anatakiwa awe ni mwenye kuswali swala tano.
Kila siku. Kila mmoja analifahamu hilo. Katika mihangaiko yako ya kila siku, katika kazi zako za kila siku, usije ukasahau swala. Na swala zote zinafahamika na nyakati zake zinafahamika. Kwa katika ratiba yako ya kila siku ni lazima swala iwepo katika ratiba yako. Usije ukawa ni mwenye kuacha swala, usije ukawa ni mwenye kupoteza swala, utaingia hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah katika aya nyingi anatuambia wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala tano na mtoe zaka. Aya hizi katika Qur'ani ziko nyingi, zinawataka Waislamu wawe ni wenye kusimamisha swala tano, wasiwe ni wenye kuziacha swala tano. Falwajibu ala almuslimina, jambo ambalo ni la wajibu kwa Waislamu, rijalan wa nisaan, wanaume kwa wanawake, al-inayatu bis-salati, ni kuona umuhimu wa swala, ni kutambua umuhimu wa swala, wa iqamatuha fi awqatiha, na kuzisimamisha swala hizo na kuziswali swala hizo katika nyakati zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, hakika imekuwa swala kwa waumini ni wakati maalumu. Kila swala imewekewa wakati wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila swala inatakiwa iswaliwe katika wakati wake. Usivushe swala katika wakati wake. Wala yajuzu ta'khiruha fi awqatiha, na haifai kuichelewesha swala na wakati wake. Adhuhuri iswaliwe katika wakati wa dhuhuri, laasiri iswaliwe katika wakati wa laasiri, magharibi iswaliwe katika wakati wa magharibi, isha iswaliwe katika wakati wa isha, alfajiri iswaliwe katika wakati wa alfajiri. Tena kwa wanaume wanatakiwa waswali jamaa misikitini. Swala zote ziswali kwa wakati wake, tena kwa jamaa. Lakini pia swala wahiya imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama dina, yeyote atakayesimamisha swala akasimamisha swala tano, huyo ameisimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama dina, na yeyote atakayeacha kuswali swala katika nyakati zake, huyo atakuwa ameivunja na kuiharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Muislamu anatakiwa awe makini katika jambo hili. Muislamu anatakiwa awe makini katika jambo zima la swala, aswali swala katika nyakati zake. Ndugu zangu katika imani, swala wa hiya awwalu shay'in yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah, swala ni amali ya kwanza itakayoangaliwa, itakayokaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni amali ya kwanza kuangaliwa. Kama swala itakutwa imetimia, swala imeswaliwa, adhuhuri imeswaliwa kwa wakati wake, laasiri imeswaliwa kwa wakati wake, magharibi imeswaliwa kwa wakati wake, isha imeswaliwa katika wakati wake, alfajiri imeswaliwa katika wakati wake, qubilat wasairu amalihi, swala hiyo itakubaliwa na matendo yake mengine yatakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwepo swala. Na kinyume chake ni kwamba swala itakapokosekana au ikawa imeswaliwa lakini si katika nyakati zake, mtu anaswali anavyotaka yeye mwenyewe, swala hiyo itarudishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenyewe atarudishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia yatarudishwa na matendo yake, hayatakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kutokukamilika swala, kwa sababu ya kukosekana swala. Ahibatu fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi salatuhu. Amali ya kwanza kuangaliwa siku ya kiyama na Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo ya mja, katika amali za mja ni swala yake. Swala ndio amali ya kwanza kuangaliwa na kukaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in salahat, ikiwa swala itakaguliwa na ikakutwa imetimia, faqad aflaha wa anjaha, mja huyo atakuwa amefaulu kikweli kweli. Akikaguliwa swala yake na ikakutwa imetimia, ameiswali ipasavyo katika nyakati zake na kwa nguzo zake na kwa sharti zake, ameiswali vizuri swala yake, huyu faqad aflaha wa anjaha, huyu atakuwa amefaulu mno. Wa infasadat, na ikiwa swala itakutwa imeharibika, haijaswaliwa katika nyakati zake, haijaswaliwa kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu huyo faqad khaba wa khasira, huyo mtu atakuwa ameingia hasara, atakuwa ameruka patupu na ameingia hasara kutokana na kutokupatikana kwa swala. Ndugu zangu katika imani, swala ni amal ya muhimu sana. Aliposema maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallama, maulama wakifasiri hadithi hii, Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yeye anasema fattaqullaha, nyinyi waiseni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wahafidhu ala salawatikum, nazihifadhini swala tano, nazihifadhini swala zenu tano. Famadha yabqa min dinikum, ni kitu gani kitakachobakia katika dini yenu? Idha dhayatumuha, pindi mtakapoipoteza swala, pindi mtakapokuwa hamswali, ni kitu gani kitakachobakia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, innana nara ba'dha an-nasi, hakika sisi tunawaona watu hivi sasa, la yusalluna, hawaswali swala tano, au yatakasaluna, au wanakuwa ni wavivu wa kutekeleza ibada ya swala. Anaswali namna anavyotaka yeye mwenyewe, amejitahidi labda alfajiri ameswali, mchana anakuwa yuko bize na hakuiweka swala katika ratiba ya yale atakayoyafanya katika siku hiyo. Kwa utakuta mchana kutwa haja swali, mchana kutwa hajamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, yuko bize na mambo yake. Kwa kuna ambao hawaswali kabisa, lakini kuna ambao wanaswali baadhi ya swala, lakini swala zingine hawaswali. Kuna watu wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Aliyekuelekeza wewe unatakiwa kuswali Ijumaa tu ni nani? Watu wengine wanaweza kuwakuta wanaswali swala mbili kwa siku. Aliyekwambia kwamba unatakiwa kuswali swala mbili ni nani? Hizo swala mbili unazoiswali ni za nani? Kwa sababu Allah anakutaka uswali swala tano. Hizo mbili ambazo unaziswali ni za nani? Na ni nani atakayekulipa? Muislamu anatakiwa ajiulize maswali, na akijiuliza maswali atapata majawabu yake. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu ambao hawaswali, na unapomlingania, unapompa nasaha kwamba awe ni mwenye kuswali, analeta hoja nyingi. Kuna baadhi ya Waislamu ambao wanaleta hoja kwamba wao hawawezi kuswali kwa sababu wanashughulishwa na mali zao, anashughulishwa na mahesabu, anafanya mahesabu yake mpaka muda wa swala unapita, yuko busy anafanya mahesabu ya mali yake. Huyu mtu ambaye atakuwa anashughulishwa na mali zake na akawa si mwenye kuswali, watu hao Fahaulai yuhsharuna yawma alqiyama, watu hawa watafufuliwa siku ya Kiyama, maa Qaruna, watafufuliwa pamoja na Qaruna. Huyu ni muovu aliyemkataa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyewakataa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na kiburi kwa sababu ya mali zake. Sasa na wewe ambaye unapitwa na kipindi cha swala kwa sababu ya mali zako, unafanya mahesabu yako, ujue kwamba siku ya Kiyama utakwenda kufufuliwa pamoja na Qarun. Utashangaa kwamba inakuwaje leo nafufuliwa na muovu huyu? Inakuwaje nafufuliwa na mtu ambaye alimkataa Allah subhanahu wa ta'ala? Inakuwaje mimi nafufuliwa na mtu ambaye amewakataa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Unafufuliwa naye kwa sababu ulishughulishwa na mali zako ukawa si mwenye kuswali. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao unapowalingania waswali, anakwambia majukumu na uongozi niliokuwa nao unanishughulisha, madaraka nilionayo, uongozi nilionao unanishughulisha, siwezi kuswali. Mtu anaacha swala kwa sababu ya madaraka aliyokuwa nayo. Mtu huyu siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na Firaun, mwovu huyu ambaye alidai kwamba yeye ni Mungu. Alisema ya kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ni Mola wenu mkubwa. Sasa yule atakayeshughulishwa na uongozi aliyokuwa nao kwamba niko katika kuhudumia jamii, akawa si mwenye kuswali, siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na Firaun. Ndugu zangu katika imani, lakini pia kuna ambao wanapoambiwa waswali anasema bwana, nimeshughulishwa na urais nilionao, nimeshughulishwa na uwaziri nilionao, nikawa si mwenye kuswali. Huyu vile vile atafufuliwa siku ya Kiyama na Hamana. Na Hamana vile vile ni miongoni mwa waovu wakubwa ambao walimpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wengine wanapoambiwa waswali wanasema biashara zetu zimetushughulisha, niko biza na biashara. Anapotaka kutoka kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wateja wanaingia, kwa hiyo anakuwa yuko bize na biashara. Huyu atafufuliwa pamoja na Ubay ibn Khalaf. Hawa wote ni miongoni mwa waovu ambao walimpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa walikuwa ni makafiri. Sasa Muislamu kama utakuwa hauswali, utakwenda kufufuliwa na hawa watu waovu. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja akiwa amekaa na maswahaba zake, anawaelezea kunako na umuhimu wa swala, anawasisitiza kuswali. Mtume akasema, man hafidha alaiha, yeyote ambaye atazihifadhi swala tano, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama, swala hizo zitakuwa kwake yeye ni nuru siku ya Kiyama, atakuwa na mwanga siku ambayo watu wengine hawatakuwa na mwanga. Lakini kutokana na swala zako tano ambazo ulikuwa unaziswali, swala hizo tano itakuwa ni sababu ya kuwa na mwanga. Watu wengine watakuwa wanatembea gizani, wanaparamia huku na kule, wanaingia katika makorongo na wanaingia katika mamiba na visiki, lakini wao wana mwanga wa kukuongoza kuendelea mbele. Lakini mtu atakayesimamisha swala atakuwa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile swala yake itakuwa ni sababu ya yeye kuokolewa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema, waman lam yuhafidh alaiha, na mtu ambaye hakuzihifadhi swala tano, hakuwa ni mwenye kuswali swala tano, Mtume anasema mtu huyu hatakuwa na nuru wala burhanan, wala hatakuwa na hoja, wala najatan, wala hatakuwa na kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na siku ya Kiyama atakuwa maa Qarun, atakuwa pamoja na Qarun wa Firauna na Firauna wa Hamana na Hamana wa Ubayya ibn Khalafi, atakuwa na waovu hawa. Kwa ndugu zangu katika imani, Miongoni mwa mambo ambayo hutakiwi kuyasahau katika kila siku ni jambo zima la swala. Hifadhi swala, kuwa ni mwenye kuswali swala tano, usirusherushe swala zako hizo, zitakusaidia ukiwa hapa duniani, lakini pia zitakusaidia utakapokuwa uko kaburini, lakini pia swala tano zitakusaidia utakapofufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usiwe ni mwenye kuacha swala, ndugu zangu katika imani. Lakini vile vile walinganie na jamaa na marafiki ambao wao ni Waislamu lakini hawaswali, walinganie, wafahamishe fadhila za swala, wanaposwali watapata nini, lakini vile vile kama hawajakuwa ni wenye kuswali, ni kitu gani watakachokipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أحبة، ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo inazungumzia mambo matano ambayo Muislamu hautakiwi kuyaacha kila siku. Kwa kila siku mambo haya matano yaweke katika ratiba yako. Ni mambo muhimu, yatakusaidia katika maisha yako ya duniani, lakini pia yatakusaidia katika maisha yako ya kaburini, lakini pia katika maisha yako ya akhera. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuliweka katika ratiba yako ni kathratul istighfari. Ni wewe kuwa na istighfari nyingi, ni wewe kuwa ni mwenye kumwomba Allah msamaha kwa wingi. Jambo hili ni jambo la muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, tubu ila rabbikum, tubieni kwa Mola wenu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na muapa yule ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake, inni la astaghfirullaha, hakika mimi, inni la astaghfiru wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, hakika mimi huwa naleta istighfari na ninatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 70. Kila siku Mtume aliliweka jambo hili katika ratiba ya siku yake. Kila siku analiweka jambo hili katika ratiba yake, kwamba kuna muda atakaa kwa ajili ya kuleta istighfari. Anatenga muda kwa ajili ya kusema astaghfirullah wa atubu ilaika, astaghfirullah wa atubu ilaika, astaghfirullah wa atubu ilaika. Anatenga muda wake kwa ajili ya kuyasema maneno haya. Sasa wewe ambaye unamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa kila siku unaleta istighfari mara ngapi? Hili ni jambo ambalo hutakiwi kulisahau katika maisha yako ya kila siku. Tenga muda wa kuhakikisha unayasema imma mara 70 au zaidi ya mara 70 kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndugu zangu katika imani, kila mmoja ajiulize kwamba yeye ana istighfari ngapi katika kila siku. Kama kweli wewe unamfuata Mtume, una istighfari ngapi? Ahibatu fillah, istighfari inaleta faida nyingi. Mwenye matatizo alete istighfari, matatizo yake yataondoka. Mwenye huzuni kutokana na misukosuko ya kimaisha, ili huzuni hiyo iweze kuondoka, leta istighfari kwa wingi, itaondoa hiyo huzuni. Mwenye matatizo mbalimbali alete istighfari kwa wingi, matatizo hayo yatakuwa ni yenye kuondoka. Jaa rajulun ila al-Hasan al-Basri, mtu mmoja alikuja kwa Hasan al-Basri Kama kiongozi, anamuelezea matatizo, akamwambia inqata'a al-mataru famadha nasna'u, mvua imekatika muda mrefu, mvua hainyeshi, ili mvua iweze kunyesha tufanyeje ewe kiongozi? Qala Hasan al-Basri akasema akthir min al-istighfari, kithirisha kuleta istighfari kwa wingi, mvua itanyesha. Wajaahu rajulun yashku al-faqra, akaja mtu mwingine kwa Hasan al-Basri akiwa analalamika hali imekuwa ngumu, ufakiri umemzidia, afanye nini kwa ajili ya kuondoa ufakiri aliyokuwa nao? Afanye nini? Anamuuliza kiongozi huyu. Hasan al-Basri akamwambia akthir min al-istighfari, zidisha kuleta istighfari, ufakiri wako utaondoka. Fanya istighfari kwa wingi, ufakiri uliokuwa nao utaondoka. Akaondoka akaenda zake. Wajaahu rajulun, akaja mtu mwingine watatu, yuridu dhurriya, akiwa anataka watoto. Amekaa na mke wake muda mwingi, miaka mingi, hapati mtoto. Amekuja kwa kiongozi anamuuliza, nifanyeje ili niweze kupata mtoto? Akamwambia akthir minal istighfari, zidisha kuleta istighfari, zidisha kusema astaghfirullah. Ukizidisha kusema hivyo utapata mtoto. Kuna bwana mmoja alikuwa amekaa hapo pembeni, amesikia mtu wa kwanza namna alivyouliza na akajibiwa, akamsikia na mtu wa pili namna alivyouliza na akajibiwa, akamsikia mtu wa tatu namna alivyouliza na akajibiwa. Akashangaa, akamwambia Hasan al-Basri, ajaban laka ya Aba Said, nimeona ajabu kwako wewe ewe Baba Saidi. Jaaka hadha yatlubu kadha, amekuja huyu mtu akiwa na matatizo kadhaa. Faqulta akthir min al-istighfari, mtu amekueleza matatizo ukamwambia zidisha istighfari, akaondoka. Akaja mtu wa pili naye pia akakulalamikia matatizo na shida alizokuwa nazo, ukamwambia kama ulivyomwambia wa kwanza kwamba azidishe istighfari. Akaja mtu wa tatu na yeye vile vile ukamwambia hivyo hivyo kwamba alete istighfari. Sasa inakuwaje watu hawa kila mmoja na matatizo yanayotofautiana na mwenzake, lakini jibu ni moja tu. Hasan al-Basri akamwambia hadha huwa al-ilaju, hiyo ndio tiba ya matatizo yao. Istighfari ndio tiba ya matatizo yao. Wakileta istighfari matatizo yao yataondoka. Akamwambia hujui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Nuhu alayhi salam aliwaambia watu wake, Nuhu anasema faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema kuambia watu wangu leteni istighfari kwa Mola wenu, muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Mtakapoleta istighfari, mtakapoomba msamaha, yursili samaa alaykum midrara, atakushushieni mbingu kutoka, atakushushieni mvua nyingi kutoka mawinguni. Mkileta istighfari mvua zitanyesha. Wayumdidikum biamwali wa banin, na Allah atakupeni watoto na atakupeni mali na watoto kwa kuleta istighfari. Wayaj'al lakum jannatin, na Allah atakupeni mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupatieni mito ya maji na mtakuwa na maji ya kutosha. Kwa istighfari ina faida kubwa. Mwenye matatizo yeyote yale ambayo anayo alete istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aseme astaghfirullah, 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 au astaghfirullah wa atubu ilaika. Afanye hivyo kiikhlas, atakase nia yake na matatizo yake yatakuwa ni yenye kuondoka. Kwa ndugu zangu katika imani, leo tumetaja mambo mawili ambayo unatakiwa kuyaweka katika ratiba yako ya kila siku. Usiache, kama ambavyo Mtume alikuwa hayaachi mambo haya, na wewe Muislamu usiache mambo haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وانصر الإسلام والمسلمين وخذل من خذل المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.